Tutafika mbali kwenye maisha kama tutakuwa ni watu tunawasikiliza watu. Nionyeshe umbali aliofika mtu kwenye maisha, nitakuonyesha umbali aliotumia kuwasikiliza watu. Hii ni kwa sababu Mungu yuko ndani ya watu, kwa hiyo anazungumza na sisi kupitia watu wake. Na tunapochukua muda wetu, tunapochukua na kuacha mambo yetu mbalimbali ambayo tungekuwa tunayafanya na kuanza kuwasikiliza watu, tunakuwa tunamsikia Mungu. We pay attention to God when we pay attention to his people. Kumsikiliza Mungu ni kuwasikiliza watu. Tutaenda umbali mrefu sana kama tutaenda kwenye safari ya kuwasikiliza watu. Kama tutakuwa na interest ya kusikiliza watu wanasema nini. Wakati mwingine njia nzuri ya kujua shauku ya Mungu au hitaji la Mungu ndani ya moyo wake, ni nini anatamani afanye katika dunia hii, ni mapenzi gani anatamani yatokee, ni project gani anatamani, miradi gani ifanywe katika maisha haya, ni kumsikiliza Mungu kupitia kusikiliza watu. Tunamsikiliza Mungu tunapowasikiliza watu. Je, ndugu yangu, umepoteza matumaini, umepoteza dira ya maisha, umekosa maono? Hebu angalia ni muda gani unaotumia au ni nafasi gani unaoitoa kwa watu kuwasikiliza wanasema nini. Kwa sababu tunamsikiliza Mungu tunapowasikiliza watu.